Kwenye hii video ya leo ninataka nikuelekeze namna rahisi kabisa ambayo unaweza ukajipatia pesa kwa kuwafuga hawa kuku. Hawa unaowaona hapa ni kuku chotara aina ya Sasso, na tumeanza kufanya free range, wanatoka nje kama hivi. Kwa hiyo kuna muda inatakiwa utembee humu polini kuangalia kama kuna mayai wapo. Wengine wanataga, huwa wanakuwa muda mwingine wanataga humu pembeni. Kuna siku moja nafikiria hapa nitakuja kuweka stori ya namna ambavyo tulianza kuwafuga hawa kuku kirahisi kabisa hapa shambani kwetu. Na ndio maana ninakuelekeza kwenye hii video namna rahisi ambayo unaweza ukapata pesa kupitia hawa kuku aina ya Sasso. Aina ya Sasso. Hawa kuku sehemu nyingi first generation ambayo huwa inazalishwa na Silverland. Sidhani kama kuna msambazaji mwingine mkubwa wa kusambaza hawa kuku. Umeona chini ya miwa humu ni vivuli ambavyo wanavipenda sana humu. Na miwa inastahimili ukifuga karibia na hawa kuku. Kipindi cha jua kali huwa tunamwagilia. Hii hapa tumeipanda mwaka jana kwa sababu hivi viotea hivi kuku huwa hawavili, ila mazao mengine yakijaribu tu kuchomoza kuku huwa wanakula. Kwa hiyo ni kivuli safi kabisa kwa ajili ya kuku. So nilikuwa ninasema kwamba ukiagiza hawa kuku mara nyingi sana wanaletaga box la kuku 100. Labda mnaweza mkachangiana na mtu kama upo karibu na mfugaji mwingine ukapata 50. Ukitaka kuanza kwa mtaji mdogo na kirahisi kabisa ukapata pesa. Sehemu pekee ambayo ninaiona binafsi ni kununua kuku ambao wamekuwa kiasi, ambao wamefika labda miezi miwili au mwezi mmoja, kitu kama hicho. Ukiwanunua hawa kuku utatumia pesa ndogo tu. Mfano sisi hapa shambani tulianza na kuku 11 wa aina hiyo, 11 wa aina hiyo. Sasa sisi tulikuwa tuna jogoo. Ipo siku nitaelezea hii story, nimekwisha kusema. Video nyingine nitaposti how we started, jinsi gani tulianza. Sasa assuming umekuwa na kuku wachache tu, umewanunua labda 10,000 10,000. Bei kubwa sana wa kuku ni 10,000 wa miezi miwili. Hapo maeneo wanauza hadi 8,000. Umewanunua kuku wachache, na ukinunua kuku 10,000 hawahitaji sana chakula miezi ya mwanzoni ile unaweza ukawaachia tu, lakini sasa wanapokaribia kufika muda wa kutaga kuku wale wachache, itatakiwa uwawekee lishe ambayo itawafanya watage. Ili kufanya nini? Ili kuku wako watage vizuri na watage kwa wakati. Sasa wakiwa wanataga hawa kuku, unaweza ukaona kwamba mayai yake yana soko kubwa sana. Mayai ya hawa kuku yana soko kubwa sana. Kwa hiyo ndio njia pekee rahisi ambayo unaweza ukatengeneza pesa kupitia hawa kuku. Unanunua kuku wachache, kuku hata 20 tu, matetea hao wanakutagia, basi unakuwa unauza yale mayai, unapata pesa, unapata kipato kupitia hao kuku wachache ambao unakuwa umewakuza. Ufugaji wa kuku wachache hauna changamoto kubwa kama kuwahendo kuku wakiwa wengi. Wakiwa wengi hivi kidogo inatakiwa akili yako ichangamke, tofauti na vile ambavyo utakuwa na kuku wachache. Ukiwa na kuku 20 au ni kuku wachache ambao jinsi ya kuamudu ni rahisi. Kwa mfano hapa mimi naweza nikawa na kuku 20 na nikawaacha nisiwape chakula katika huu umri. Wakawa wanatoka nje wenyewe wanaokota hivyo. Lakini nikitaka watage vizuri sasa, pale kuna mchanganyo unahitajika ili watage mapema. Lakini kama unaweza kuvumilia ukawaacha hivyo hivyo waendelee kuokota, hesabia kwenye miezi ya 6, basi wenyewe tu wataanza kukutagia mayai. Wao wenyewe wataanza kukutagia mayai, watakuwa wanataga safi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona umenunua kuku wachache, hujawapa mulo, hujahangaika sana na vyakula na nini, wameanza kukutagia. Kuna magonjwa, kuna namna ambayo unaweza ukatibu magonjwa kwa kutumia njia za kutumia vitu kama vitunguu, vitunguu swaumu vinatibu. Kwa mfano ukichanganya kitunguu swaumu, ukachanganya tangawizi, ukachanganya pilipili kali, ukiwapa kuku wanaoumwa mafua wanakata mafua haraka. Yaani hiyo dawa inatibu haraka sana. Sijawahi ona hata dawa ya dukani kama inatibu hivyo. Lakini sio ya kupendelea sana kuwapa kuku, lakini huo mchanganyo ukiona umezidiwa kuku wako wanaumwa mafua ukiwapa. Kwa hiyo unakuwa unatumia dawa kama hizo. Kirahisi kabisa unafuga kuku unapata pesa. Lakini kikubwa ni kwamba ufugaji ni kama vile passion, ni kupenda kazi. Ukipenda mwenyewe kufuga basi inakuwa kwako ni rahisi sana kuamudu kuku, kuangalia kuku. Lakini ukiwaacha tu bandani sometime kuku wanaweza wakakusumbua vizuri kabisa. Kwa hiyo na kuku hawa unaweza ukajionea mwenyewe wanavyokuaga wakubwa. Kuku chotara bwana tetea ambaye umemkuza vizuri huwa wanakuwa wakubwa sana. Ngoja nikuonyeshe matete hawa hapa, unaona? Just waangalie hawa matete. Umeona walivyo hawa hapa? Hapa walipo hapa wanaweza wakawa wanafikisha hadi kilo 3.5. Hawa hapa ni wakubwa. Unaona hivi? Huu ukitaka siku moja nyama nini kama sherehe kama hizi, unamkamata mmoja unamweka jikoni. Kwa maisha fulani rahisi kabisa. Kuku wa kienyeji jogoo hawezi akafikisha kilo 3.5, ni wachache sana. Na ukiona anafikisha hizo kilo basi ujue kidogo wana vinasaba vya hawa kuku wengine hawa. Kwa hiyo hapa ni namna rahisi ambayo nilikuwa nakuelekeza unaweza ukapata pesa kirahisi kabisa kupitia huu ufugaji wa kuku wa aina hii.